Maandalizi ya kumwapisha rais wa tano wa taifa hili yanaendelea huku mahakama ya juu ikisubiriwa kutoa uamuzi wa kamili wa kutupa kesi ya kupinga matokeo ya urais baada ya kutoa muhtasari wa uamuzi huo hii leo.
This is an abridged version of the judgment. The full judgment will be delivered after 21 days.
Rais mteule William Ruto, ambaye anapokea taarifa kutoka kwa Baraza la Taifa la Usalama, ataapishwa Jumanne ya wiki ijayo, wiki moja baada ya uamuzi wa mahakama ya juu.
We declare the election of the first respondent as president-elect to be valid under Article 143 of the Constitution.
Ingawa wanaohisi uamuzi haukuwaridhisha hawana budi kukubali matokeo.
I want to say without a fear of contradiction that we do not agree with the decision of the Supreme Court.
Maamuzi ya koti ni ya mwisho, na najua hiyo swali unauliza kwa sababu mwaka wa 2017 ya Jaji Maraga alipatiana uamuzi akasema atapatiana maoni yake ya kidharura baada ya siku kadhaa, lakini siku ya leo majaji wote saba wamekata kauli, wote wameshikana na wamekuwa na uamuzi mmoja.
Inatarajiwa uamuzi wa majaji 7 utaboresha jinsi uchaguzi mkuu unavyosimamiwa hapa nchini. Robbie Omondi, K24.